Madhabahu hii ya Jesus Power
Kama nahisi kama leo imetimia mwezi mmoja.
kama mwezi mmoja. Hebu tumpe Yesu makofi kwa ajili ya Agnesi. Ndani ya mwezi mmoja Agnesi anasimama kushuhudia. Sema hapa yupo Mungu. Na wewe ushuhuda wako unakuja kwa jina la Yesu. Anaposhuhudia hapa na unakuwa unamwambia Mungu, naposikiliza ushuhuda huu na mimi nitendee, unakuwa unaomba. Haleluya. Ikiwezekana kama una sadaka yako unatoa, unamwambia Mungu najiunganisha na mimi kabla ya mwezi mmoja huo umenitendea. Ehe, unatushuhudia Mungu amekufanyia nini? Karibu. Mungu amekufanyia nini?
Yaani Mungu amenifanyia mambo mengi sana ambayo siwezi kuyaelezea tangia nilipofika madhabahuni hapa.
Ndio. Ndio.
Mwanzo kabisa mimi hapa, yaani nilikuwa, yaani mume wangu alikuwa hanipendi kabisa.
Wakati unaingia hapa kulikuwa hakuna mahusiano mazuri kati yako wewe na mme wako.
Yaani ndio kabisa. Alikuwa kashasema kabisa, akasema wewe mwanamke sikutaki, sikuhitaji tena maishani mwangu.
Ehe. Akawa ameshakutamkia.
Ndio.
Okay?
Ila mimi tena sasa ndo nikawa yaani maana nikawa kwanza na rafiki yangu akaniambia bwana nikaenda nikamuelezea. Nilipomuelezea akaniambia bwana njoo twende, kuna mganga mmoja hivi ambaye yupo maeneo ya huku Kisarawe.
Sikiliza kwanza, ni ishara gani kabla hujaendelea huko, ni ishara gani zilisababisha wewe uelewe kwamba mme wangu sasa anitaki? Ni nini kilitokea mpaka ukaanza kusema mme wangu hanipendi?
Yaani kulikuwa na mavurugano ndani ya ndoa.
Magomvi ndani ya ndoa.
Ugomvi ulikuwa hauishi. Hata nyumbani kwenyewe alikuwa harudi nyumbani.
Alikuwa arudi nyumbani
Ndio, anamaliza hata miezi miwili harudi nyumbani.
na hujui wakati huo yuko wapi.
Na nilikuwa najua kama yupo kazini. Yeye alikuwa anatoka nyumbani ameniaga akaniambia mimi naenda kazini. Sasa mimi nakaa nyumbani huku nasubiria haji.
Mpaka mwezi
Mpaka miezi miwili inaisha.
hadi miezi miwili.
Ndio.
Kuna kazi ya miezi miwili. Alikuwa na tabia ya kurudi lakini.
Alikuwa harudi kabisa. Yaani akienda, yani ndo yani ikifika weekend ndo akinipigia simu tu mara moja, hata kunipigia simu tulikuwa hatuwasiliani. Na alikuwa anitumie SMS wala chochote.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulitumia njia gani sasa baada ya kuwa kugundua kuna shida, nini kilifuata?
Ikabidi tu mimi nikae sasa. Nikaenda huko, alivyonipeleka huko tukafika pale huko kwa mganga. Akaniambia tafuta kuku mweusi. Tukaenda tukatafuta ule kuku mweusi, akaniambia 25,000. Sasa mimi mwenyewe hela hiyo nilikuwa sina. Nikampigia simu mama yangu. Akanirushia hiyo hela 25,000, na hiyo kuku nikampata. Tukaenda kwa mganga, akanipakaza pakaza damu ile kuku kaichinja, akanipakaza pakaza damu, akaniambia mume wako leo atarudi. Kwa hiyo mimi nikakaa nikawa naamini mume wangu muda wote anarudi. Siku zilizozidi kwenda, siku zilizozidi kwenda hajarudi, na akipiga simu ananiambia bado upo? Na mimi namwambia ndio bado nipo.
Alikuwa anajua umeshaondoka.
Yani nilikuwa kabisa yani nishakata tamaa kabisa. Ndugu zake wote walikuwa yani wote walikuwa wameshanyosha mikono wakasema sisi huyo hatumtaki.
Sawa, kwa ufupi, baada ya kuwa sasa umefika hapa, nani ulikuja, nani alikushuhudia, nani alikuleta hapa?
Chiku.
Chiku ndo alikuleta hapa.
Ndio.
Yuko wapi Chiku? Oh, wow, mpe Yesu makofi kwa ajili ya dada mzuri kama huyo. Haleluya. Ehe. Naomba watu kama hawa wanahitaji zawadi, tutakuwa tunawapa zawadi. Mtu anaileta mtu kwa Yesu. Mtu ameteseka na mateso magumu kama haya, unamwambia twende kwa Yesu na anakuja anafunguliwa. Unastahili zawadi. Tutaandaa utaratibu mzuri. Ehe, baada ya kuja sasa hapa nini kikatokea?
Baada ya kuja sasa hivi mimi hapa namwamini Yesu, madhabahu ya hii hapa imenisaidia sana. Mwanzo nilikuwa siitwi hani, mwanzo nilikuwa siitwi mke wangu, ila sasa hivi naitwa.
Ehe. Nyinyi. Sikiliza. Hebu rudia hapo. Unasikia anasema madhabahu hii imemsaidia. Ndio maana watu watoa sadaka kujiunganisha na madhabahu. Si unaelewa? Kuna kitu naelewa eh? Hebu rudia hapo, unasema madhabahu?
Yaani madhabahu hii imenisaidia sana kwa sababu nilikuwa sijui kuitwa hani, nilikuwa sijui kuitwa mke wangu.
Ehe.
Ila sasa hivi nashukuru Mungu naitwa na hela ya matumizi napata vizuri na mwanaume anarudi nyumbani.
Anawahi. Hallelujah. Nikisema Jesus unasema power. Jesus. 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 Huyo ndio Yesu wa madhabahu hii. Anasema, umemwelewa lakini na wewe ndoa yako ipone kwa jina la Yesu. Kama ndoa yako inatia mashaka mashaka, na wewe ipone kwa jina la Yesu. Mungu aliyemtendea akutendee na wewe. Hallelujah. I say, kwa unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha sana kwa sababu mwanzo nilikuwa naachiwa 3,000, sasa hivi naachiwa kwa siku shilingi 10,000. Nashukuru sana.
Mungu anayerejesha miaka iliyoliwa na parare na madumadu amefanya. Vimerejea. Hallelujah.
Amen.
Unachopaswa wewe ni kumwamini tu huyu Mungu wa mahali hapa. Kwa umefurahi.
Yaani nimefurahi sana. Yaani sijui nitafanya nini. Yaani nimefurahi sana.
Oh, hallelujah. Sasa umtumikie Mungu kwa bidii.
Amina.
Unajua usijisahau. Unaelewa eh?
Ndio.
Usifanyeje?
Sijisahau.
Usijisahau. Unajua mahaba yakizidi huwa mtu anajisahau. Kwa hiyo naambia asijisahau.
Amina.
Hallelujah. Yaani hapo unapoona kuna upenyo ambao Mungu ameufungua, ongeza maombi, ongeza bidii ya kumtafuta Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Kuna kitu kingine tena?
Hamna kitu kingine.
Oh, mpe Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda mkubwa huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu Apostle.
Siku manake nilikuwa nazungumza na wewe siku ambayo uliingia hapa, siku ya kwanza kabisa, ni muujiza gani ulioupata siku ya kwanza? Kuachana vyote mpaka unavishuhudia hivi, lakini kuna siku ya kwanza kabisa ambayo ndio uliingia na ulikuwa yamkini ya uamini, na huyo aliyokuleta pia ulikuwa haumwamini.
Ndio.
Yes, karibu.
Siku ya kwanza kabisa nilikuja hapa ndo ni yaani baada ya kufika tu hapa kanisani nikaanza kusikia usingizi. Nikawa nasinzia, Davera akawa ananiambia mamange acha kusinzia. Mimi yani nikazidi tena kusinzia kabisa. Mchungaji alivyoingia hapa ndo nikawa yani ndo nazidi kabisa kusinzia, ndo nazidi kusinzia hata hapa mbele nilipofika hapa mbele nilijua kama nipo hapa mbele hadi nishangaa sana. Tukaenda mpaka yani nikawa naona ushuhuda hapo, nikasema kumbe alikuwa mimi. Yani tuseme nililia sana kwa sababu yani nililia sana sana sana, nililia sana.
Okay, pia ulisema siku hiyo ndio uliona kwenye message kwamba kuna hela imeingia.
Siku hiyo hiyo ndivyo kwa tumefika hapa, ndio mara ya kwanza kabisa nimemaliza kuguswa na mtumishi wa Mungu. Niliona kwenye simu yangu, maana mume wangu alikuwa ananitumia hela kabisa. Alikuwa ananitumia hela kidogo kweli kweli, kwa 15,000 kwa wiki. Ila nilivyoingia hapa alinitumia shilingi 120,000. Nashukuru sana, haijawahi kupungukiwa mpaka hapa.
Amen. Okay. Lakini pia ulisema kwamba alirudi ukafikiri kwamba amesharudi.
Ndio.
Alafu ukampa na chakula.
Ndio.
Baadaye akakuuliza kwamba wewe bado upo?
Akaniuliza bado upo? Nikamwambia ndio.
Ehe.
Sasa alipokuwa amerudi akarudi na nguo zake zote kabisa.
Na wewe ukajua tayari mganga amefanya kazi.
Na mimi nikajua mganga amefanya kazi.
Ehe.
Ila baada ya kesho yake naona mtu anaondoka. Kesho hiyo hiyo, yani sijarudia kumuona, mwezi mzima uliisha. Wakati nimetoka kwa mganga ameniambia niamini mganga atanisaidia.
Ehe. Kwa hiyo akawa ameondoka.
Akawa ameondoka.
Alirudije?
Ila nilivyokuwa nipo hapa akanitumia SMS, nilimkuta nyumbani mchungaji.
Ukamkuta nyumbani.
Ndio.
Ehe. Alafu akakwambiaje?
Mimi mwenyewe sikuamini kabisa, nilimkuta nyumbani hata bila taarifa na hela kashanitumia.
Na hela shatuma.
Ndio.
Akakwambiaje? Ulipomkuta alikupokeaje?
Alipokea tu vizuri, tunasalimiana, akaniuliza kwani umetoka wapi?
Ehe.
Nikamwambia tumetoka kanisani.
Ehe.
Akasema ah.
Sawa. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sasa mko vizuri kabisa.
Yaani tupo vizuri sana sana, nampenda sana mume wangu.
Na ulisema kwamba wakati fulani anarudi yuko nyumbani, wewe uko kanisani, lakini hela badala ya kusubiri nyumbani hela anatuma Unazikuta ziko kwenye simu huku.
Na Yaani nilivyoanza kuja hapa kanisani kila wiki hapa natumia hela ya matumizi nikiwa bado hapa hapa kanisani.
Na yeye ukienda unamkuta nyumbani.
Na yeye mwenyewe nikienda namkuta nyumbani.
Unamuuliza kwa nini unanitumia hela wakati wewe uko nyumbani, si ningekuja tu?
Namuuliza ndio.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Unaona jinsi watu wanavyodanganyika. Huyu anapitia matatizo ya ndoa, lakini anatokea mtu mmoja asiyoamini, mpotoshaji. Yaani mtu mpotoshaji anampeleka kwa waganga. Anaenda anadanganywa, ananyunyuziwa damu ya kuku, ni maagano hayo. Lakini akakutana na binti mmoja akamwambia twende. Kama vile kuna binti mmoja alikuwa amechukuliwa mateka katika nchi ya, nafikiri ilikuwa ni nchi gani hiyo, walichukuliwa kule kwa kina Hamani. Umeelewa vizuri, kwa Washami. Alichukuliwa mateka, alikuwa ni binti mdogo. Wakati Hamani anapitia mambo ya ukoma na nini, akasema laiti kama huyu bwana wangu angeweza kuondoka akaenda Israeli, yuko nabii anaitwa Elisha, angeponywa. Haleluya. Sasa kuna mwelekezaji anayempeleka kwa waganga na kuna mwelekezaji anayempeleka kwa Mungu aliye hai. Sasa tunaangalia matokeo sehemu mbili. Wapi matokeo ni mazuri? Timu gani iliyoshinda? Twende wote, timu gani iliyoshinda? Timu gani iliyoshinda? Haleluya. Bendera yetu siku zote inapepeaga, haijawahi, mlingoti wake haujawahi kushuka.